Ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za msingi na sekondari, lakini vile vile ujenzi wa mabweni. Sasa jana nilipita kukagua nione mwendelezo. Kwa kweli hali hairidhishi, na mimi kama msimamizi wa wilaya tangu jana nimewaambia kwamba sijaridhishwa, na ndio maana kesho kutwa nitakuwa na kikao maalum cha kuzungumzia, kufanya tathmini kwa nini mpaka hii Januari majengo haya yameshindwa kukamilika. Kumbuka kwamba nilikuja na nyie mwezi Oktoba mwishoni, kipindi ndo shule hizi zinaanza kujengwa kuanzia kufanya setting zile, kuchimbwa misingi, na nikatoa maelekezo na wao waliniahidi kwamba ifikapo tarehe 31 Disemba shule hizi karibu zote zilikuwa zimekamilika. Lakini maeneo mengi ambayo nimepita kuanzia Luponda huko Mtua na hapa, kwamba maeneo mengi tumegundua kwamba kulikuwa kuna changamoto za aina mbili. Ya kwanza, changamoto ni ya wale wazabuni ambao waliomba tenda hizo au kazi hizo kupitia mfumo wa NeST. Wengi waliomba kazi hizo kupitia mfumo wa NeST na walibahatika kupata tenda hizo, lakini baada ya kwenda site kupeleka vifaa, wengine wakajitoa kwa kusema bana, mimi siwezi tena, gharama ni kubwa. Wakawaandikia wasimamizi wa ujenzi, kwa maana walimu wakuu maeneo mbalimbali, kwamba bana, mimi nimeshindwa. Kwa hiyo tumegundua changamoto moja. Lakini changamoto ya pili kwamba vifaa vyenyewe, kwa maana mawe, kokoto, maeneo mengi kulikuwa kuna changamoto hiyo, pamoja na maeneo mengine kulikuwa na tatizo la maji. Lakini tatizo la maji tuliweza kulitatua, kwa maana maeneo mengi ya shule hizi mpya mkurugenzi mtendaji ameweza kuchimba visima virefu, pamoja na hapa eneo hili la Kiwagala. Kwa hiyo hali bado haijaridhisha. Kwa hiyo vile vile tuwashauri vile vile hata PPRA, hawa wote ambao wanaomba hizi tenda, ambao wameomba wamepata tenda hizo, alafu wanajitoa katikati, wanasababisha usumbufu sasa kwenye miradi hii. Kwa hiyo kungekuwa na utaratibu maalum, wale ambao wameomba afu wamejitoa haraka sana, basi majina yao au kampuni zao moja kwa moja ziondoshwe kwenye mifumo ya tenda kwenye serikali yetu. Lakini pamoja na hayo, nimewasisitiza wajitahidi, wale wazabuni wote wajitahidi vifaa vifike site, kwa sababu mafundi wote ambao nimewakuta site ambao wamepata kazi hii na wenyewe walalamika kwamba hakuna material. Kwa hiyo kikao changu cha kesho kutwa tutafanya tathmini tuone mwelekeo kuhakikisha kwamba shule hizi angalau kati ya mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu zio zimekamilika. Yale malengo ya Daktari Samia Suluhu Hassan watoto kuingia kwenye shule mpya basi yaweze kupatikana.
Kwa wananchi.
Ni kweli ziara yangu ile ya mwezi Novemba tuliona changamoto kwamba wananchi wengi sasa hivi wamekuwa na hasa wanaharakati au baadhi ya wanasiasa ambao wapo kwenye maeneo yetu kwamba wanawaambia bana, nyinyi wananchi hamtakii kutoa nguvu kazi. Hela rais ameileta, kwa hiyo hela hiyo inatosha, haina haja kutoa nguvu kazi. Kwa hiyo kwa sisi kwa Nachingwea, kwa sababu miradi mingi ilikuwa ikianza wananchi huwa wanatoa nguvu kazi. Kwa hiyo na sisi sasa kama serikali ya wilaya tutakaa vile vile kuona kwamba miradi yote ambayo Mheshimiwa Rais analeta fedha au serikali kuu ikileta fedha, basi tusitegemee nguvu kazi za wananchi, kwa maana nguvu kazi za wananchi kubwa ilikuwa ni kuchimba misingi na wakati mwingine kusogeza vifaa kwenye maeneo hayo ya miradi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi na kuona kwamba fedha zote ambazo serikali kuu itatoa, wale wote ambao wataomba kazi hizo, basi na wao tuwafahamishe kwamba jukumu lao ni kuanzia kuchimba misingi na kupandisha majengo hayo. Kubwa tunahitaji kwamba thamani na ubora wa majengo hayo ifanane na fedha ambayo inatolewa na serikali yenyewe.